Karibu katika Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tunaenda kumwangazia hasa Princess Diana anayetambulika kwa mengi zaidi ulimwenguni. Alijulikana kama Princess Diana, lakini jina lake halisi ni Diana Spencer, ambaye alichukuliwa na dunia kama mfano wa kuigwa kutokana na mapenzi yake kwa jamii, hususan katika shughuli zake za kujitolea. Princess Diana Wallis alizaliwa Julai mosi mwaka 1961 akiwa ni mtoto wa nne katika familia ya John Spencer na Frances Rosses aliyokuwa akiheshimika na iliyokuwa na ukaribu na ukoo wa ufalme nchini Uingereza. Katika utoto wake, Diana alikulia katika maeneo yenye utulivu katika estate ya Sandringham na kusoma nchini humo pamoja na Switzerland. Lakini mwaka 1975 baba yake alirithiwa taji la ufalme wa awali na kufahamika kama Earl Spencer na yeye kuanza kuitwa Lady Diana Spencer. Maisha yake ya umaarufu yalianza mwezi Februari mnamo mwaka 1981 alipotangazwa kuchumbiwa na mwanamfalme na mrithi mtarajiwa wa Princess Charles na kufunga ndoa yao iliyotangazwa dunia nzima Julai 29 mwaka huo huo. Inasemekana kuwa ndoa ya wawili hao ilionyeshwa katika runinga za nchi hiyo na tukio hilo lilishuhudiwa na watazamaji zaidi ya milioni 750, na ndoa hiyo ilifungwa katika kanisa la Mtakatifu Paulo.
I, Diana Frances,
Take thee, Charles Philip Arthur George,
take thee, Philip Charles Arthur George,
to my wedded husband.
to my wedded husband.
Wakati wa maisha yake ya ndoa, Diana alijulikana kwa majina mengi sana, likiwemo jina la Malkia wa Wales, Duchess wa Cornwall pamoja na majina mengi. Mara baada ya ndoa ya wawili hao, walianza maisha katika nyumba yao ya huko kasri ya Kensington, huko kwenye makazi yao ya Highgroves karibu na Tetbury. Lakini Novemba 9 mnamo mwaka 1981, taarifa rasmi zilitangaza kuwa Princess Diana ana ujauzito, na baada ya wiki 12 taarifa zikazagaa kwamba mwanamama huyo alianguka katika ngazi hiyo ikiwa ni mwezi Januari mwaka 1982, na kwamba baada ya vipimo alipata majeraha madogo na daktari wa familia ya kifalme alithibitisha kuwa mtoto aliyembeba alikuwa salama. Lakini Julai 21 mwaka 1982 katika hospitali ya St Mary's katika mji wa London, wawili hao walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume na mrithi wa kiti cha ufalme walimpatia jina la William Arthur Philip Louis. Lakini miaka miwili baadaye wawili hao walifanikiwa kupata mtoto wa kiume wa pili aliyezaliwa Septemba 15 mnamo mwaka 1984 na kupewa jina la Henry Charles Albert David. Princess Diana na Princess Charles, hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa za ndani zilizoripotiwa mara kadhaa, zilidai kuwa ndoa ya wawili hao haikuwahi kuwa ya furaha na kupelekea tuhuma za wenza hao kuwa na uhusiano wa nje ambao mara nyingi jumba hilo la kifalme lilikanusha. Diana aliwapa wanawe maisha yenye uzoefu tofauti na kuwalea yeye mwenyewe na kwa msaada wa mlezi ambaye alimlea yeye. Na mara zote alichukua jukumu la kuwavalisha watoto wake na kuwapeleka shule yeye mwenyewe, hatua ambazo mara kadhaa zilipingwa na kuleta mgongano na familia yake. Licha ya kulea watoto hao wawili kwa pamoja katika miaka 5 ya ndoa yao, wawili hao walitofautiana kiumri zaidi ya miaka 13, na Princess Diana mara kwa mara alilalamikia uhusiano wa mumewe na ambaye sasa mke wa Princess Charles, Camilla Parker Bowles.
Do you think Mrs. Parker Bowles was a factor in the breakdown of your marriage?
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded.
Ilipofika mwaka 1885 wawili hao walitengana na Princess Charles kurudiana na mpenzi wake wa awali Camilla Parker, huku Diana akidaiwa kuwa na uhusiano na aliyekuwa mlinzi wao Major James Hewitt, uhusiano uliowekwa wazi mnamo mwaka 1992 Mei. Licha ya misukosuko mingi iliyopitia, Diana aliendelea kuwa kioo mbele ya vyombo vya habari duniani katika shughuli zake mbalimbali za kijamii.
Mnamo mwaka 1996 Agosti 28, Diana alikamilisha hati yake ya talaka na kuomba kuachwa huru katika maisha yake binafsi. Diana aliendelea na maisha binafsi akiwa nje ya kasri ya kifalme na kuhusishwa na uhusiano wa kimapenzi na mtoto wa mfanyabiashara maarufu Dodi. Na mnamo mwaka 1997 Agosti 31, dunia ilipokea habari mbaya za kufariki dunia kwa kipenzi huyu wa kijamii kufuatia ajali ya gari mjini Paris nchini Ufaransa. Na mazishi yake yalifanyika kwa heshima zote za kifalme na kuonyeshwa dunia nzima. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi. Nikusihi tu uendelee kufuatilia historia nyingi zinazopatikana katika Poa TV. Asante.